Well, Kajala Masanja mama yake na Paula ama ex girlfriend wake Harmonize ameonyeshwa kutokuyumbishwa ama ameonyesha hali ya ukakamavu zaidi ama ukomavu kutokana na yote ambayo yametokea. Sidhani kama kuna wengine walikuwa wanatarajia kumuona Kajala katika hali hii. Unafahamu, ukipatwa na matatizo, ukipatwa na kitu chochote ama ukipita katika wakati mgumu, especially haya mambo ya mtandaoni, hakika yani kuna watu wengine hawatohitaji tena kukaa katika mitandao, kwa sababu kila ukiingia lazima ukutane na matusi, lazima ukutane na kila kitu ambacho watu wanakuzungumzia na sio kwa zuri. Kajala amepitia mambo mengi sana, amepitia yani, na mpaka sasa hivi kuna wale watu ambao bado kuna ile hali ya kumdharau na kumuona yeye si kitu. Sasa hivi yani hakuna mtu ambaye anamthamini tena kutokana na yote ambayo yametokea. Unaona kabisa Kajala ndo amenyooshewa kidole kwamba yeye sio mzazi mwema, sio mtu mzuri na mambo mengine kama hayo. Lakini katika yote amezidi kujipa moyo, na mbali na kujipa moyo ameonyesha ile hali ya kutokukiri udhaifu, yani kwa namna moja ama nyingine katika yote anayopitia bado ameendelea kula bata zake. Tunafahamu hata alivyokuwa kule Dubai, watu walikuwa wanajiuliza kwamba hivi Kajala hauoni kitu kinachoendelea huku Bongo ama hauoni mambo yote yanayoendelea kwenye mitandao? Lakini hakutaka kuzungumza chochote, aliamua kunyamaza kimya, japo tu alikuwa anazungumza kupitia hali fulani hivi za motivations, yani kujitia moyo ama kufanya nini, lakini hakutaka kuzungumza direct ili aonekane kwamba yuko upande gani, kuumizwa ama kufurahishwa na yote ambayo yametokea. Na alivyokuja Bongo, unafahamu siku za hivi karibuni aliwekwa rumande pale usiku ule, alfajiri ya kuamkia lini sijui ile, alikamatwa pale na mapolisi kwenda kujibu mashtaka ya yote ambayo vimetokea, na tukaambiwa kwamba Harmonize ndiye aliyeshtaki kwa makosa ya kusambaza picha na video za kumdhalilisha. Kwa hiyo akakamatwa na mambo mengine kama hayo, mpaka tukasema jamani, Harmonize huna hata huruma hata kwa huyu ambaye alikuwa girlfriend wake na girlfriend wako na ambayo mlikuwa mnapendana zaidi, kwa nini umeenda kumchomea? Hauna hata roho ya huruma. Lakini tunaona mpaka sasa hivi wametolewa kwa dhamana, lakini watakuwa wanarudi mara chache chache sana kwa ajili ya kuhojiwa mpaka pale kesi itakapopelekwa kule mahakamani. Kwa hiyo unaona kabisa wako huru kuendelea kufanya mambo mengine, na ndio maana tunamwona hata Kajala anazunguka sehemu mbalimbali hapa Dar, hapa Bongo, akiendelea na maisha yake kwa ujumla. Na yeye mwenyewe alishawahi kusema kwamba miongoni mwa watu ambao wanamtia moyo na kumfanya azidi kufurahi ni mwanae Paula, kwamba hata akimuona ananuna anamwambia mama, kwa nini unaumia wakati unaujua ukweli? Kwa hiyo anacheka, then maisha mengine yanafanya nini? Yanaendelea. Kwa hiyo ndio maana bado anaendelea na tabasamu, kwa sababu wote ni wahanga. Yaani wote wameumizwa, yeye pamoja na mtoto wake Paula. Lakini unaona kabisa tena Paula hatujawahi kumuona akinuna katika picha zake zote, mara nyingi sana huwa anapenda sana kucheka Paula ise. Yaani muda wote yeye anacheka, no matter kuna kitu gani ambacho kinamface, mara nyingi sana huwa anacheka. Sasa nisiongee sana, ngoja niende kwenye jumbe zake Kajala Masanja alizozituma zinazodhihirisha kwamba katika yote yeye bado anaendelea kuwa na furaha na mambo mengine kama hayo, na anaendelea kuwa kimya, hataki kulipiza, hataki kuonyesha udhaifu, hataki kufanya chochote kile. Kwanza kabisa aliposti video kadha wa kadha na picha kupitia Instagram yake, then akaandika silence hits different, yani kwa maana kwamba ukimya unapiga tofauti. Then akamtagi mtu ambaye amefanya nini, amemvalisha. Sasa kwenye upande wa comment pale kuna wengi sana wamecomment. Wa kwanza kabisa ni Romy Jones ambaye ni memba wa timu ile ya WCB, na watu hapo wamemnanga sana. Kuna replies kama 24 kwenye comment ya Romy. Watu wakawa wanamwambia mbona kabla ya Kajala kudate na Nelia na ama kuachana na kabla ya Kajala kuachana na Harmonize ulikuwa haucomment kabisa kwenye posti zake. Sasa hivi mnaona kabisa mmemchota na mnajifanya kuwa marafiki zake. Unaona watu wengi sana wamemnanga pale na hata Kajala mwenyewe. Lakini kuna Martin Kadinda akacomment akasema kwani airport walisemaje? Yaani Uromi alicomment akasema K mzazi, yani Kajala mzazi. Huyu mwingine akasema kwani airport walisemaje? Kajala akawa anamjibu pale Martin Kadinda akawa anamwambia begi lako wanaliuza sijui kwa nini, wanalizuia sijui kwa nini. Then Kajala, I mean Martin akamjibu akamwambia nitapambana na dressing table yako maana najua mgagana upo hali walimkavu. Kajala akamjibu akamwambia utaishia getini. Kwao ni utani wao tu, lakini unaona kabisa wanacheka na kufurahi. Kuna huyu Sudi Brown akamwambia binadamu wa Dubai wabaya, karibu Bongo mwaya. Akamwekea na kiemoji cha Makopa. Huyu hapa akamwambia, we mama Pau, wewe mwenyewe hujali wala nini, alafu akacheka. Yani anamaanisha kwamba kutokana na yote yaliyotokea, mbona mama Paula unaonekana hujali, unaendelea kula bata, unaendelea kula na furaha, unaona. Lakini wengine akamwambia msile raha tu, mumkumbuke Mungu. Huyu mwingine akamwambia, kuna comment nyingine hapa niliisoma, akamwambia kwa ambayo umepitia dada ni funzo tosha, wanadamu sio watu, ishi nao kwa makini, kula raha sasa upunguze mawazo. Kwa unaona kabisa kuna wengine wanamwambia kula raha kwa ambayo umeyapitia, haina haja tena ya kuhuzunika, kwa sababu hata kama ukihuzunika hiyo ni sehemu ya maisha. Umehuzunika leo, litakuja kutokea lingine kubwa zaidi ya hilo lililotokea kesho yake, napo utaendelea kunyamaza au utashindwa kuendelea kuishi maisha ya mtandao, ama utashindwa kutokuposti kitu chochote, utajifungia ndani kisa umeumizwa. Kwa hiyo inafikia kipindi unatakiwa mtu tu kuendelea na maisha yako mengine, hata kama limekukuta kubwa kiasi gani, uwe mwenyewe as long as unaujua ukweli, basi mengine yanakuwa yanaendelea. Lakini kupitia Insta story yake aliposti vitu viwili pia ambavyo vinahusiana na issue yake na Harmonize na mengi ambayo amekutana naye. Kuna moja, kuna ile Facebook, kuna yule daktari wa manesi mara nyingi sana huwa anaposti anaposti vitu vingi vingi, alafu kuna wale ambao wanajibu kwa kuchekesha, unaona. Daktari wa manesi alisema taja sehemu ex wako anapoishi tukakate umeme. Then Kipepe akamjibu, Buza magorofani, mpigeni na shoti kabisa mbwa yule. Alafu hiyo sasa iko kitu nilichokisoma amekiriposti yeye Kajala. Unahisi ni kwa nini ameriposti? Kwa maana ya kwamba yani tuseme amechukizwa ila hataki kujionyesha dhahiri kwamba ameumizwa na ex wake. Kwa sababu huyu alichouliza ni kwamba hebu taja sehemu ambapo anaishi ex wako tukakate umeme. Na huyu akajibu ni Buza magorofani, mpigeni shoti kabisa mbwa yule. Yani kwa maana ya kwamba atamani hata kumuona vile, yani japokuwa hana ile roho ya malipizi kivile, lakini anatamani hata yani maisha yake mengine, yani jinsi ambavyo ameumia yeye Kajala alivyomuumiza, naye pia anatamani hata huyo Hamo ama ex wake azidi kuumia pia kutokana na haya ambayo amepitia. Kusema kweli watu wengi sana walimuona Harmonize sio kitu baada sasa ya kupeleka yale mashtaka kule, kwa sababu walikuwa wanajua wengine tu labda ndo amefungiwa, I mean wameitwa, kwa sababu tulikuwa tunamuona Rayvanny ameripoti pale, Baba Levo, lakini wengine walikuwa wanasema hata Juma Lokole na wengine wengi ambao walishiriki katika kuchochea yale mambo, unaona. Sasa kumbe na hata Kajala pia walikuwa wanasubiriwa tu na mwanae warudi ili waende wakajibu mashtaka. Lakini posti nyingine ambayo aliposti kupitia Insta story yake Kajala aliandika, watu dhaifu hulipiza, watu wenye nguvu husamehe, watu wenye busara hupuuza. Watu dhaifu hulipiza, watu wenye nguvu husamehe, watu wenye busara hupuuza. Wewe unahisi Kajala yupo katika upande gani hapa? Yeye ni dhaifu kwamba analipiza, au yeye ni mwenye nguvu kwamba amesamehe, au yeye ni mwenye busara kwamba amepuuza? Kwenye kusamehe hapa sina uhakika kwa sababu mafumbo ni mengi sana ambayo yanapita. Lakini kwenye kulipiza mpaka sasa hivi sijaona. Na kwenye kupuuza tunamuona hata haya ambayo anayafanya ni hali tosha kwamba anapuuza, unaona kwamba mwenzie amemshtakia, mwenzie amezungumza hivi, mwenzie amefanya nini katika hayo yote ambayo ametokea kumdhalilisha mtoto wake, lakini yeye ameonekana kwamba design fulani hivi amepuuza, kutaka kumchoma, kutaka kufanya nini, wala kutaka kuzungumza mengi zaidi kutokana na hayo yote ambayo amefanya nini yametokea, anaendelea na maisha yake. Na ndio maana ameandika hapa, watu dhaifu hulipiza, watu wenye nguvu husamehe, na watu wenye busara hupuuza. Katika hili hapa nitakuachia swali, wewe unahisi Kajala ni dhaifu kwamba atalipiza, au ni mwenye nguvu kwamba amesamehe au atasamehe, au ni mwenye busara kwamba atapuuza au tayari ameshapuuza? Uta drop comment yako kutokana na hili, lakini haya yote ameyafanya Kajala, na mtu hawezi kufanya kitu bila kuwa na maana halisi ya kitu ambacho amekifanya. Ngoja nikuache naye upate muda wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, mimi hapa ni Mary Joseph, nikutakia.